Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuanza kutoa fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi mkoani Mwanza, chama cha UDP kimefungua rasmi pazia la uchukuaji fomu hizo. Taarifa zaidi na Aza Abraham.
Ni nje ya ofisi za halmashauri la jiji la Mwanza ambapo wagombea na wanachama wakiimba nyimbo za tambo huku wakishangilia wakati wakisubiri kukabidhiwa fomu na mkurugenzi Halifa Hassan Hida. Ndipo muda ukawadia kwa mkurugenzi kukabidhi fomu hizo zilizosheheni maelekezo, masharti na sifa za mgombea. Wagombea wa ubunge kupitia chama hicho wameahidi kuwatimizia wananchi wa majimbo hayo mawili ya Ilemela na Nyamagana ahadi mbalimbali endapo watapewa hatamu za kuongoza.
Endapo nitapewa ridhaa, mimi sio yule tena ambaye nitaenda kwenda kupiga kelele kwa sababu ya mtu kaiba kitu. Naenda hapa kwa sababu ya wana Ilemela, nitafanya kazi ya wana Ilemela.
Na sidhani kwamba nitakuwa nina nguvu zaidi ya kuweza kuwakokota wale watu. Kwa upendo wa Ramadhani Uhadi Mtoro ndio utakaoweza kuwaita waje kwa wana Mwanza. Nimeanza ndo mwanzo, safari bado inasonga mbele. Nitakuwa pamoja na wananchi wangu katika kuijenga Mwanza.
Naye katibu mwenezi wa mkoa wa Mwanza kupitia chama hicho amesema wamejiandaa kushinda katika uchaguzi wa mwaka huu licha ya chama hicho kuwa na wafuasi wachache.
Naamini kabisa safari hii wilaya hii na wilaya ya Ilemela na jiji la Mwanza UDP itashika nafasi na wataona wananchi kwamba tutaongoza kiasi gani kutumia juhudi na maelekezo ya chama na dira na sera za UDP.
Kilele cha kurudisha fomu kwa wagombea wote wa vyama vya siasa ni Agosti 21 saa 10 za jioni. Nikiripoti kutoka Mwanza ni mimi Uza Abraham wa Star TV.